Doli. We binti yangu wa Karobo. We muke muke.
Rafiki zangu, kwa hii kitu kama Mdoli na Baba Karobo hawajaachana, sidhani.
Jamani, naona kama vile tunachelewa. Hemu Roy.
Tumepozi kidogo hapo ujue hawa ni maadui wengine ambao wanamfuata Baba Karobo kwa mbinu za kibinadamu, namaanisha kwa mwili wa damu na nyama, wanakuja physically, lakini yule aliyepo ndani ni mbaya, yeye amekuja katika upande wa roho, spiritual, amekuja spiritual, Kizibo ambaye ndiye ndugu. Sasa hebu angalia wanachokipanga hapo kwa lengo la kumtega Baba Karobo. Wanatuma message, wanaedit picha, wanaunganisha na mwanamke, wanatumia teknoloji kwa ajili ya kuharibu ndoa ya Baba Karobo. Hebu angalia nini ambacho kinaendelea hapa. Tazama kwa makini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia toa maoni yako hapo chini. Unatazama Binti Yangu ukiwa wapi? Hebu angalia ambacho kinatokea hapo. Kuwa makini.
Mume wangu, changamoto nyingi sana zinazidi kutawala humu ndani, na mimi moyo wangu yani naogopa sana kupoteza wewe, na kila ninapokutazama furaha yangu naiona kwenye macho yako.
Usijali mke wangu, niko na wewe bega kwa bega mpaka pale utakapojifungua. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu, mimi hapa ni mlinzi wako mwema, hivyo basi ningependa uniamini.
Wakati ambao Baba Karobo anaendelea kumsisitiza mke wake Mdoli aongeze imani juu yake, ndio wakati ambao adui shetani pamoja na vibaraka ambao wamepangwa kwa ajili ya kuvunja ndoa hii wakiandaa shambulizi zito sana. Muda huo kuna simu iliandaliwa, Sonia akishirikiana na wenzake wanafanya mpango mmoja mzito sana ambao unaitetemesha ndoa hii kiasi kwamba hata sisi watazamaji tunaweza tukashtuka. Angalia ambavyo Mdoli atakasirika. Hebu tazama kwa makini Mdoli ambavyo anakasirika kwa ili shambulio la mikakati ya kishetani.
Isitoshe, hata wewe mwenyewe vile vile hakujui. Kwa hiyo mpigie ili umwambie. Katika simu yake kuna ujumbe umeingia kwa njia ya WhatsApp.
Sawa, usijali, ngoja nimpigie. Fahamu, lakini mimi ninakufahamu na bila shaka natumaini naongea na Mdoli, eh?
Ndiyo, ndo mimi.
Samani dada, mimi ni msamaria mwema tu kwako. Kuna jambo moja nimeliona linaendelea kwa mume wako, kwa hiyo mimi nikaona ni bora nikupatie taarifa ili ukae ukilijua na ili ujue kwamba unafanyaje. Iko hivi, mume wako anapoenda kazini kuna mwanamke huwa anatoka naye, lakini nikafanikiwa kumpiga picha akiwa na huyo mwanamke na nimefanikiwa kukutumia kwenye simu yako kwenye upande wa WhatsApp. Hivyo basi, naomba ufungue upande wa WhatsApp, utaiona hiyo picha na pia utaweza kumuona huyo mwanamke ambaye unashare naye mume.
Mdoli haamini anachokiona. I say, se. Mdoli haamini anachokiona katika ile simu, yaani haamini anachokiona katika ile simu. Hawa wanacheka, mashetani wanacheka. Mdoli haamini anachokiona. Angalia ambacho kitatokea hapo. Hebu tazama kwa makini kinachotokea hapo. I say, Hili lilikuwa ni moja ya shambulizi zito ambalo lilimfanya Mdoli atoe machozi, atamke maneno makali na magumu kwa Baba Karobo. Lakini Baba Karobo alikosa nini cha kufanya? Alijing'atang'ata, lakini Mdoli aliamini kabisa kuna kitu kinazungukwa na mume wake. Hebu toa maoni yako hapo chini, tuambie unatazama Binti Yangu ukiwa wapi? Tuambie uko Endoleti, uko wapi?
Hii ni nini tena?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawa.